So, saying,
Kwa hiyo sema
barikiwa, inuliwa. So I'm telling you, barikiwa and you're out of God's will. What?
nakwambia ubarikiwe na wewe uko nje ya mapenzi ya Mungu, ina maana gani hiyo?
You cannot be blessed.
Hawezi kubarikiwa kwa sababu baraka ya Mungu haipo nje ya mapenzi yake.
Because the blessing of God is not out of his will. I mean the true blessing of God.
Namaanisha baraka ya kweli ya Mungu.
I cannot preach to you to provoke you.
Siwezi kukuhubiria kwa kukuhamasisha tu.
You know, I cannot.
Siwezi hivyo.
But I know you understand what I'm saying.
Lakini najua unaelewa ninachokisema.
Na kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, wala umwambii toa mafungu ya 10 ya Mungu. Yeye tu unaambiwa tu ndani, wewe kwenye hii kazi yako mtolee Mungu fungu la 10. You know, that's why in the church now, it become a preaching about tithes and offering.
Ndio maana kanisani sasa imekuwa ndio mahubiri za zaka na sadaka.
Praise God, hallelujah. It become the teaching. Yani watu wamekuwa wagumu hata kumtolea Mungu kwa sababu, praise God, hallelujah. Most of people, they are out of God's will.
Watu wengi wako nje ya mapenzi ya Mungu.
The voice of God is not involved there.
Sauti ya Mungu haihusiki hapo,
Kwa hata ukifundisha, hata ufundishe na wengine watakukimbia kabisa. Because he has a feeling of salary.
kwa sababu wana hofu ya mshahara.
Like the person is in God's will.
Lakini mtu ambaye yuko kwenye mapenzi ya Mungu, Mungu atazungumza naye, atazungumza naye.
God will speak. God will speak. You have seen me teaching about money here.
Umewahi kuniona mimi nafundisha habari za fedha hapa?
You have seen me here.
Umewahi kuniona?
Eh? Who?
Nani hapa?
Maybe you, Flora.
Labda wewe Flo.
When I teach about money here. Nikasema leo tuna somo special kabisa. Somo la hela. Unajua msipoelewa ukweli wa baraka, it's a confidence.
Kwa ujasiri kabisa.
Kama unaamua kuwa mchawi, kamtolee mganga. Kama unaamua unataka pesa, be straight there. Say I need your money.
Wewe nenda tu moja kwa moja useme nataka hela yako.
Usiende kwamba sijui nini, nenda kwa waganga, kutaka kuwa mchawi, kuwa mchawi sana, kutaka kufanya nini. Haya saidii. You cannot teach people.
Hauwezi kuwafundisha watu.
You cannot teach people.
Hauwezi kuwafundisha watu.
Be a witch. Do a sacrifice. No. Why? We are out from the key.
Kwa sababu tutakuwa tumetoka kwenye kusudi.
What is coming out from our mouth is telling us the truth. What is coming from our mouth is telling us the truth.
Kinachotoka vinywani mwetu kinatuambia ukweli kwamba tunapenda fedha.
That we love money. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. The Bible is telling us when Jesus, he entered in the synagogue of Jerusalem, when it was a time of offering,
Biblia inatuambia pale ambapo Yesu alipoingia hekaluni, katika hekalu la Yerusalemu, ilipokuwa wakati wa sadaka,
you see him preaching.
ulimwona akihubiri?
You see him preaching.
Ulimwona anahubiri?
No. People, they went there.
Watu walikuwa wanaenda pale, wanaenda, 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 wanaenda.
Waiting there. He's being sacrificed. And he was checking the heart.
Na alikuwa anaiangalia mioyo yao, mioyo.
The heart. And he saw the woman there.
Akamwona mwanamke mmoja pale.
Praise God. Sasa sisi tunatumia hilo andiko. Yule mwanamama alitoa yote. Ukitaka na we Mungu akuone, wewe Mungu akuone. Naongea na mtu hapa, nenda kauze kila kitu, lete hapa, uone Mungu kama hajakuona wewe. Atakuja live hivi, live hivi. It's a lie.
Ni uongo huo.
It's a lie.
Ni uongo.
You will be a poor.
Utakuwa maskini.
You will be a poor.
Utakuwa maskini.
I'm telling you.
Hakika nakwambia.
Anything you do, you must do from the heart. And you can't do from the heart if you're not out of God's will.
Chochote unachokifanya lazima ukifanye kwa moyo, na huwezi kufanya kwa moyo ukiwa nje ya mapenzi ya Mungu.
Because inside God's will is a place we find fear.
Kwa sababu ndani ya mapenzi ya Mungu huko ndipo tunakopata ile hofu.
I mean, when Adam and Eve was inside the Eden,
Adamu na Eva walipokuwa katika bustani ya Edeni,
the fear of God take place.
hofu ya Mungu ilikuwa inachukua nafasi.
They become a visitation of God.
Wakawa mahali pa mtembeleo wa kiungu.
Simple.
Ilikuwa ni rahisi.
Hautabarikiwa na kuambia, labda sio mimi hapa. It's a confidence.
Tena kwa ujasiri.
It's a lie.
Ni uongo huo.
It's a lie.
Ni uongo.
Na hizi ndio shida za kujiita mwenyewe. Shida. Nafanyeje? I cannot be a businessman
Siwezi kuwa mfanyabiashara kwa sababu
because of if I be a businessman
nikiwa mfanyabiashara
and you're a businessman, or maybe you're a partner with me,
na wewe pia ni mfanyabiashara, labda umekuwa na ushirika na mimi, siku moja tutashindana.
one day we fight. We fight one day. We separate.
Tutashindana tu,
I cannot continue to be your father.
tutatengana na mimi sitaendelea kuwa baba yako.
Cannot.
Hapana.
Because we more about there
Kwa sababu tutakuwa tunaangalia zaidi fedha.
money.
Fedha.
So if there's a loss there,
Kwa hiyo kama kukitokea hasara,
I want you to pay the loss. I'm not supposed to be a part of the loss.
mimi sitakiwi niwe sehemu ya ile hasara.
That's why if a true man of God, be a true man of God, guide all the business people, so those.
Kwa hiyo kama ni mtumishi wa kweli wa Mungu, kuwa mtumishi wa kweli wa Mungu, wape mwongozo wale wote ambao ni wafanya biashara.
You can't lose.
Huwezi kupoteza.
You know what I'm saying?
Unasikia anachokisema?
You know what I'm saying? Take it.
Kichukue, kitakusaidia.
It will help you.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.